Mbali naanza kutuonyesha huyu jamaa anaitwa Zino. Hapa alipo ndo anatoka kazini anaingia nyumbani. Huyu jamaa alikuwa anaishi na mke wake pamoja na binti yake wa kike anaitwa Jessica. Walikuwa wanaishi kwa furaha sana. Yaani mshikaji hakuna kitu utamwambia akakuelewa kuhusu binti yake. Yaani ni alikuwa anampenda sana mwanae. Hivyo akitokaga kazini tu huwa anatumia muda mwingi sana kukaa na mtoto wake. Anamsimulia hadithi na nini. Jessica akawa anamwambia baba yake kuwa anatamani sana pindi atakapokuwa mkubwa aje awe daktari ili aweze kuwasaidia wagonjwa wasiojiweza. Baba yake naye akamwahidi kumsapoti kuhakikisha ndoto yake inatimia. Lakini haikuwa tu Jessica, mchizi alikuwa anajigawa pia, anakaa na mke wake na nini. Sasa kwa kuwa birthday ya binti yao ilikuwa ipo karibu, mshikaji akataka waanze maandalizi mapema, maana alikuwa anataka waifanye kwa ukubwa sana. Mke wake akasema hakuna haja ya kuwaza wala kuharakisha kiasi hiko, maana walishamfunguliaga Jessica akaunti yake ya kutunza pesa, hivyo watatumia tu hizo kwenye maandalizi. Birthday ya Jessica ilikuwa ni tarehe 4 ya mwezi wa pili, hivyo mchizi kila analofanya anaona kama alitoshi hivi kwa jinsi anavyompenda binti yake. Basi waliendelea kuishi kwa furaha sana pale ndani. Haya, leo wakati mshikaji anatoka kazini, mke wake akaja na kumwambia kuwa leo alipita hospitali kucheki afya yake, dokta akamwambia kuwa ni mjamzito. Ina maana watarajie tena kupata mtoto mwingine. Basi zile zikawa ni habari njema sana kwa ndugu Zino. Akafurahi mno, mixa makumbato na nini. Basi bana, kwa kuwa kesho yake ilikuwa ni weekend, akaamua kubaki nyumbani na binti yake. Basi Jessica kikawa kinampima baba yake kwa kumuuliza maswali kama vile chakula gani anapenda, rangi, vitu kama hivyo. Mchizi naye akawa anajibu tu, maana alikuwa anamjua sana binti yake. Jessica alikuwa anapenda sana wali maharage. Basi bana, mapema leo baada ya Jessica kuamka akaenda kufungua friji, akatoa chupa ya maji ili aweze kunywa, maana ilikuwa ni kawaida yake. Lakini kwa bahati mbaya ikadondoka, maji yakamwagika chini, akaiokota akaendelea kunywa. Baada ya kumaliza akairudisha. Sasa ile anaondoka hivi akateleza. Kwa kuwa alipiga kelele ikabidi babake atoke haraka bafuni na mapovu, maana alikuwa anaoga. Jessica alianguka vibaya na kupigiza kichwa chini. Basi haraka ikabidi wambebe na kumwaisha hospitali. Zino alitoka hivyo hivyo, unaambiwa jinsi alivyokuwa anampenda mtoto wake. Basi washikaji walifika hospitali na baada ya muda wakawa wanasubiri majibu kutoka kwa dokta. Ile dokta anatoka, maelezo hayasikiki, kigugumizi ni kingi mno. Kumbe bana Jessica alifariki, maana mida ile aliangukia ubongo. Hivyo amejitahidi kadri ya uwezo wao kuhakikisha anakuwa sawa, lakini imeshindikana. Basi ikawa ni majonzi mazito sana kwao kwa kumpoteza binti yao kipenzi Jessica. Zino muda wote anaangalia tu picha kisha analia. Hata kuna muda usiku mkeo anastuka amuoni kitandani. Kumbe mshikaji anaenda kwenye chumba cha Jessica kisha analia tu. Ilikuwa inamuumiza sana, maana tayari walishaanza kufanya maandalizi kwa ajili ya kusherehekea siku yake ya kuzaliwa ambayo ilikuwa inafanyika tarehe 4 ya mwezi wa pili. Mke wake akawa anambembeleza tu na kumwambia kuwa lile litapita, lakini huwezi amini ile hali iliendelea kila siku. Mshikaji bado kumbukumbu za mtoto wake zilikuwa hazitoki kichwani. Basi bana, siku zilisonga na miezi kadhaa ikapita. Ujauzito wa mke wake uliendelea kukua na mshikaji naye aliendelea na harakati zake kama kawaida. Bibia akampa habari kuwa leo alipita hospitali kufanya skani, akaambiwa mtoto aliyeko tumboni ni wa kiume. Basi ile ikawa ni habari njema sana kwa Zino na akaipokea kwa furaha sana. Kweli bana, siku hazigandi. Baada ya miaka 7 mbele tunamuona mtoto wao ameshakuwa ni mkubwa sasa na furaha ilirudi kama kawaida. Zino alikuwa na upendo sana kwa familia yake. Mapema leo wakati mshikaji anakatiza kwenye hii barabara, mbele akamwona mtoto kafanana na Jessica vile vile, yani walifanana kila kitu, hadi mchizi akapigwa na butwaa. Alishusha kioo kisha akamuita Jessica. Dogo aligeuka lakini akaendelea na safari zake. Mchizi alimuita tena, alivyoona bado anaondoka, ikabidi apaki gari aanze kumfuatilia. Dogo naye baada ya kuona anamfuatilia akaongeza spidi, kimbia sana hadi mchizi akampoteza. Akawa haelewi aelekee wapi. Akajaribu kuulizia lakini watu hawamuelewi. Mwisho wake ikabidi aondoke tu. Ile ilimpa Zino viulizo vingi sana, imekuwaje? Lakini hakupata majibu. Aliporudi nyumbani akamuelezea mke wake, lakini mkewe akawa hamuelewi kabisa, anahisi mchizi atakuwa na mawenge tu, maana Jessica walishamzika miaka 7 iliyopita. Kwa hasira akatoka na kumwacha mwenyewe mule ndani, lakini mchizi bado alikuwa anaamini kuwa yale sio mawenge, ni alimuona kabisa kwa macho yake. Basi bana, mida ya usiku usingizi haujipi kabisa. Mshikaji bado alikuwa anamkumbuka yule dogo alomuona mchana mida ile. Akaona usintanie. Kesho yake asubuhi mapema mno akafika tena kwenye yale maeneo kujaribu kumcheki kama atamuona. Akawa anawaonyesha watu picha. Naweka akilini kuwa picha alikuwa anaitumia kuwaonyesha ilikuwa ni ya binti yake Jessica. Basi kila anayemuonyesha anadai kuwa hamfahamu, hadi akawa anakaribia kukata tamaa. Mara akamuona huyu bi mkubwa hapa akamuonyesha. Ile bi mkubwa kuangalia hivi akamtambua bana, huyu si Yan huyu.
Ni Iyanu huyo. Unamfahamu? Ndiyo namfahamu. Yule mwanamke wa Kiyoruba anayeuza mahindi ya kuchoma pale nyumbani kwangu. Huyu hapa ndo binti yake. Iyanu. Ndiyo Iyanu. Mama yake anauza mahindi ya kuchoma na ni maarufu sana hapa. Umeona hii barabara? Nenda moja kwa moja alafu utakunja kulia. Utamuona pale, ni maarufu mno. Bas bana, baada ya mchizi kupewa maelekezo ikabidi aende sasa. Huku upande wa pili ndo tunamuona mama yake Iyanu sasa. Bi mkubwa alikuwa na ibrandi kinoma biashara yake. Kweli mshikaji alifuata direction kama alivyoelekezwa hadi akafika. Customer, customer, welcome. Ona, yani leo na mahindi matamu sana. Yamevunwa leo leo. Hebu niambie nikufungie lipi hapa? Mchizi anashangaa tu. Haya mawili yameshalipiwa lakini haya mengine bado, afu yako vizuri tu. Mchizi anaangaza macho kama atamuona yule mtoto lakini wapi. Basi ikabidi tu achague mahindi, hamna namna. Sasa wakati anasubiri akaingia yule mtoto bana. Mbona umechafuka hivi? Dogo anamwangalia tu. Na kuangalia na wewe unaniangalia, huoni mtu mzima kasimama? Hebu msalimie huko. Shikamoo mheshimiwa. Marahaba, ujambo? Iyanu kikamkumbuka. Huyu si ndo yule alikuwaga ananifuatilia siku zile? Kumbe bana, ile siku dogo alijibanza pembeni kujificha. Alivyoondoka tu na chenyewe ndo kikakimbia. Akaona hapana, ngoja nijichenge. Zino muda huo anashangaa tu. Hebu rudi hapa, hata hujachukua funguo unaondoka tu. Utaingiaje huko ndani? Alafu ukishaingia usahau kufunga na mlango. Bi mkubwa alikuwa mcheshi sana. Asa mchizi bado haamini, maana ule mtoto alifanana sana na binti yake Jessica. Ikabidi amuulize, madam, yule ni mtoto wako? Ndiyo, ni binti yangu. Ah, aisee ni mzuri sana. Iyanu ni binti mrembo sana. Na sio tu mrembo, na ana akili pia. Ameniambia kuwa anataka aje awe daktari siku za mbeleni huko. Basi ile ikamchanganya sana Zino, maana hata Jessica naye alitamanigi sana kuja kuwa dokta. Ikabidi aulize tena, anataka aje awe daktari? Na yeye ndo sababu ya mimi kufanya kazi kwa bidii, kwani nahitaji kutunza pesa kwa ajili ya kuja kumlipia ada kwenye masomo yake. Zino akaona oh, basi akalipia pale ili aweze kuondoka. Hapa chenchi sina. Utabaki nayo tu. Nibaki nayo? Akaanza kumwimbia. Bi mkubwa alikuwa ni mcheshi sana. Basi aliporudi nyumbani akawa anamwambia mkewe kuhusu ule mtoto. Akamwomba waende wote ili naye akashuhudie. Lakini mkewe alikuwa hataki kabisa kusikia hizo habari. Tena akawa mkali kabisa kwamba mumewe Zino anamkumbusha habari ambazo yeye tayari ameshazisahau. Mshikaji baada ya kuona mkewe amekwazika akamwahidi kuwa hataongelea tena habari za huyo mtoto alofanana na binti yao Jessica. Ifike wakati inabidi tu kubali kuwa binti yetu tayari ameshafariki na amepumzika huko aliko. Lakini ule haukuwa mwisho wa yeye kuendelea kwenda kwa mama yake Iyanu. Basi leo akaomba kabisa kukaa pale ili asubiri mahindi yake achomwe vizuri. Akawa anamuuliza kuhusu biashara na nini. Bi mkubwa akasema anajaribu kupambana hivyo hivyo japo kuwa uchumi wa nchi yao umekuwa ni mgumu sana, kwani ukizingatia yupo yeye tu na binti yake Iyanu baada ya mume wake kufariki. Na vipi binti yako ajambo? Iyanu ameenda shule, kwa hiyo usijali. Tena muda sio mrefu anarudi. Mchizi akashangaa, ina maana anarudi mwenyewe kutoka shule? Iyanu ni msichana mkubwa, ana miaka 6 sasa hivi. Hata hivyo anatimiza miaka 7 miezi miwili ijayo. Sasa wakati bi mkubwa anaendelea kumpigisha stori Zino, akaingia Iyanu kutoka shule. Iyanu binti yangu mrembo. Iyanu akawasalimia lakini alionekana hayupo sawa kabisa. Bi mkubwa akamuuliza shida nini? Unaonekana hauna furaha kabisa. Mama, leo nilichapwa shuleni na nikaambiwa kesho nisirudi tena bila kuwa na ada ya shule. Hivi huyo mwalimu anathubutuje kunyanyua mkono wake kuupiga kwa ajili ya ada? Toka lini kulipa ada ikawa ni jukumu lako? Upumbavu gani huu? Bi mkubwa aliwaka kishenzi. Bwana mkubwa Zino baada ya kusikia ada hata hakujifunga. Alitoa mchuzi wa kutosha kisha akamkabidhi bi mkubwa kwa ajili ya kwenda kulipia hiyo ada. Mama yake Iyanu ni alimshukuru mno. Basi aliporudi nyumbani mchizi akawa anafurahi sana, hadi mke wake akawa anashangaa. Aliwapa yale mahindi alionunua kule kama zawadi. Sasa mkewe anashangaa maana mmeo huwa anapendelea mahindi ya kuchemsha na sio ya kuchoma. Zino akasema sasa hivi ameanza kuyapenda na hayo pia. Alivyotoka pale akaenda kwa mshikaji wake. Akawa anamwambia pia kuhusu huyo mtoto alofanana na marehemu binti yake Jessica. Akamwambia kuwa tofauti yao ni zile alama za kimila tu alizochora kwenye mashavu, lakini vingine vyote wanafanana hadi umri. Lakini mshikaji wake naye akamkataa, akamwambia kuwa huyo sio Jessica, hivyo aachane kabisa na hizo imani. Basi bana, kwa kuwa leo ilikuwa ni weekend, alitembea kwa kina Iyanu. Alimbebea Iyanu zawadi za kutosha, midoli na nini, lakini pia sio tu zawadi, aliwaletea na vyakula vya kutosha, michele, mafuta na kadhalika. Bi mkubwa akamshukuru sana kwa moyo wake wa upendo. Alipomaliza akawaaga ili waondoke. Mara kuna jirani yao akawa amefika pale. Mchizi alipoondoka akaanza kumwambia kuwa jamaa atakuwa kampenda. Bi mkubwa akaona ikabidi amtoe mtoto kwanza, maana jirani aliropoka tu. Hivyo ni nani amekwambia kuwa yule mwanaume ananipenda mimi?
Yeye ameona tu single mother anateseka, akaamua tu kumsaidia, hakuna kingine kinaendelea. Wewe unafikiri mwanaume wa level zile anaweza kuwa single? Nchi ilivyojaa warembo hii, si watakuwa washamkamata tayari? Jirani ni alimjaza maneno mengi mno, akasisitiza kuwa yule mchizi anampenda tu, hivyo achangamkie fursa. Huku nyumbani, wakati mkeo anachukua nguo za mmeo akazifanyia usafi, kwenye mfuko akakuta kuna risiti. Akashangaa maana vile vitu vya kwenye risiti havikufika pale nyumbani. Mshikaji alipoingia tu akamuuliza. Zino akababaika kidogo, kisha akasema kuwa alivinunua na kumpelekea mama yake huko kijijini, ila hakumuaga kwa sababu ilikuwa tu kama dharura haraka haraka. Basi mkewe ikabidi akubali tu japo kishingo upande. Mida ya usiku huku kwa mama yake Iyanu, bi mkubwa anakumbuka yale maneno aliyoambiwa na jirani yake mida ile asubuhi kuwa mchizi atakuwa anampenda. Basi asubuhi kulivyokucha tu bi mkubwa akaanza kujipamba, unaambiwa piga makeup za kutosha ili mchizi akija tu amuone ni moja ya zile piskali za Mikocheni. Kwa bahati mbaya mchizi leo naye aliamua kubaki zake tu home kucheza na mtoto wake. Huku bi mkubwa kaumuka kishenzi, kwani leo ndo kalipuka alafu mshikaji atokei. Si unajua tena makeup kwenye joto zinashuka kama mchuzi wa nyama. Basi akaendelea kunungunika tu. Hapo hapo akaingia Iyanu. Mama, anko bado hajafika? Bado hajafika. Mawazo yangu nilijua leo atakuwa hapa, ndo maana nikavaa vizuri. Basi bana, ile siku ikaisha. Kesho yake ilipofika mchizi ndo akaja. Akamkuta Iyanu. Alipomuuliza mama yake yupo wapi, akamwambia kaingia ndani mara moja anarudi. Akaanza kupiga naye story. Iyanu akamwambia kuwa anatamani aje awe daktari ili ahakikishe hakuna tena wagonjwa duniani. Ile ikamfanya jamaa mkumbuke binti yake Jessica, maana naye alikuwaga akisema hivyo hivyo. Zino akaishia tu kumwambia kuwa hata yeye alikuwaga na binti ambaye yupo kama yeye tu. Huku ndani, baada ya bi mkubwa kuchungulia na kuona mshikaji amekuja, haraka ikabidi aanze kujipiga tena makeup sasa, lengo akimuona tu avutiwe naye. Bi mkubwa alikuwa hataki kuonekana mbibi. Zino akamuuliza Iyanu kama atakuwa anamkumbuka au alishawahi kumuona sehemu yoyote ile kabla. Iyanu kikamwangalia kisha kikamwambia hapana, hakimjui yani. Ile ilimkata sana Zino. Akajaribu kumuonyesha ishara alokuwaga akifanya na binti yake, lakini wapi, dogo hamuelewi. Hapo hapo akaingia bi mkubwa. Iyanu kikaomba kuondoka kimazingira, lakini kabla akijaondoka kikamnong'oneza mama yake masikioni kuwa asisahau kuchukua namba zake. Kiiyanu cha moto hadi bi mkubwa akacheka tu. Basi ikabidi amwambie mshikaji kuwa akamsubiri sana jana yake, lakini hajatokea. Akasingizia kuwa Iyanu alikuwa anamuulizia sana. Hapo hapo akaingizia ombi ampe namba zake ili ikitokea Iyanu kamkumbuka basi awe anampigia tu. Zino naye bila Iyanu akampa. Kesho yake mapema kabisa mke wake anampeleka mtoto wao shule, lakini kwenye simu anaongea na mkwe wake, mamake Zino. Anamuomba msamaha kwa kutokuja na mshikaji kupeleka vile vyakula, kwani Zino hakumwambia kuwa anaenda huko. Bi mkubwa akamwambia mbona Zino hakufika wala kuleta chochote hivi karibuni? Ile ikamshangaza sana, ikabidi tu azuge ili mamkwe asishtuke. Alipokata simu akawa anajiuliza kwa mshikaji vile vitu alivinunua na kuvipeleka wapi? Haya bana, mida baadaye tunamuona Zino yupo kwa kina Iyanu anajumuika nao chakula cha jioni. Mara akapigiwa simu na mke wake, akasogea pembeni kisha akaokota. Mkeo akamuuliza kuwa yuko wapi, mshikaji akasema yupo ofisini. Ina maana kuwa amemdanganya. Basi mkeo akasema sawa. Kumbe bana, mkeo alikuwa yupo ofisini kwake na ameulizia, ameambiwa kuwa ametoka. Basi aliporudi mezani, mamake Iyanu akawa anakisifia chakula alichokipika, yaani anajipa maua mwenyewe, hataki masiara kabisa. Mshikaji akamwambia kuwa hata mkewe anapika vizuri sana tu kama yeye yani. Ile ikamstua sana mama yake Iyanu. Kinyonge akasema mimi sikujua kama umeoa. Mchizi akasema kwani hukuiona pete muda wote huo? Ah, si unajua watu wa siku hizi wanavaa kama mapambo tu. Bi mkubwa ikabidi sasa amuulize kwa nini anawafanyia yale yote na binti yake, anawaletea vyakula na nini. Mshikaji akasema ni kwa sababu amempenda sana binti yake, amekuwa akimkumbusha mtu fulani hivi lakini hakumtaja. Mida ya usiku wakati kalala, simu inaita. Alikuwa ni Bisola yule mama yake Iyanu, lakini mshikaji hakuiokota ile simu. Mkeo akawa anamuuliza yule ni nani? Zino akasema haina umuhimu, ataongea naye tu hata kesho. Ile ikamfanya mkeo azidi kuwa na mashaka. Kesho yake mchizi anajiandaa ili atoke, mkeo anamuuliza unaenda wapi na leo ni weekend? Zino akasema anaenda kuonana na mshikaji wake wapate hata vinywaji, si unajua tena weekend. Hata hivyo sitachelewa, si unajua leo ni kumbukizi ya kuzaliwa ya marehemu mtoto wetu Jessica. Mkewe bado haamini. Ile anatoka tu haraka na ikabidi angalie nguo ya kuvaa ili amfuatilie. Huku upande wa pili leo ilikuwa ni birthday ya Iyanu. Umeona sasa Mungu alivyokuwa wa ajabu, yani mpaka siku ya kuzaliwa. Basi waliandaa kitafrija na kualika wanafunzi wenzake ili waje washerekee kwa pamoja. Mara inaingia gari ya Zino, lakini pia kwa nyuma tunaiona gari ya mke wake nayo pia inaingia. Alikuwa anamfuatilia bana. Sasa anajiuliza ina maana ananichiti na mwanamke wa chini kiasi hiki? Hebu angalia anapokaa.
Huku Zino anashangaa, kuna nini hapa? Ni birthday ya Iyanu. Na unisamee kwa kweli nilisahau kukwambia mara ya mwisho ulivyotutembelea, na ndo sababu ya mimi kukupigia jana usiku. Na ninahisi ulilala maana iliita sana bila kupokelewa. Unamaanisha tarehe 4 mwezi wa pili? Ndiyo, kila tarehe 4 ya mwezi wa pili ndo birthday yake. Ile ilimshangaza sana ndugu Zino. Yaani ni walifanana kila kitu na binti yake Jessica, kuanzia sura, siku ya kuzaliwa mpaka ndoto zinafanana. Kweli Mungu ni wa ajabu sana. Huku mke wake kashuka kwenye gari ndo anakuja sasa. Alivyofika karibu alishangaa mno. Jessica. Iyanu anamwangalia tu hata hamuelewi. Samahani, umesema huyu ndo mke wako eh? Asa mbona anamuita binti yangu Jessica? Bibi mwenyewe haamini na ndo anaelewa sasa ni kwa nini mshikaji amekuwa ni mwingi sana huku. Basi bana, walikaa na walimueleza kila kitu kuhusu mtoto wao Jessica, kisha wakamuonyesha na picha kabisa. Hadi Bisola mwenyewe akashangaa. Ikabidi akamchukua Iyanu aje naye pale. Iyanu, nataka umwangalie vizuri huyu mwanaume. Unamkumbuka? Kikamwangalia. Huyu si mteja wako? Kabla hajawa mteja wangu, ushawahi kumfahamu? Iyanu akakataa kabisa. Alimuuliza pia kama anamkumbuka yule mwanamke alokaa pale, lakini Iyanu bado alikataa kuwa hamfahamu na hamjui kabisa. Ikabidi tu amruhusu arudi kwa marafiki zake. Bisola akasema mara nyingi wao wa Yoruba huamini Mungu hututengeneza wawili wawili, ikimaanisha kuwa tunaumbwa wawili. Unaweza ukawa hutambui kuwa yupo mtu ambaye yupo kama wewe sehemu nyingine kwenye huu huu ulimwengu. Kisha akaongeza kwa kusema, pointi yangu ni kwamba binti yangu Iyanu na huyo wa kwenu Jessica hawawezi wakawa mtu mmoja. Hata hivyo mimi sikumwasili Iyanu, nilibeba ujauzito wake kwa miezi 10. Ilikuwa ni ngumu mno kukubali, lakini huo ndo ulikuwa uhalisia. Basi kwa pamoja walienda kusherehekea birthday ya Iyanu. Walipomaliza wakaondoka. Waliporudi nyumbani, mkewe alimuomba msamaha kwa kumdhania kuwa alikuwa anamchiti. Kisha wakakubaliana kuwa watamsaidia Iyanu mpaka atimize ndoto zake. Na hapa ndo unakuwa mwisho wa hili chupa linaitwa Forever My Girl. Niandikie hapo chini umelionaje hili chupa. Kama ndo mara yako ya kwanza unakutana na hii channel, hakikisha una subscribe na ugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata haya machupa pindi ninapoyadondosha. Ulikuwa na mimi Mudy Ndalo na hivi ndo huwa nafanya. Nawapenda wote na muwe na siku njema.